Okay, madada saba wenye roho za simba. Sasa hii ni episode ya kwanza kabisa, inafunguka kabisa hapa episode ya kwanza. Kama tunavyoona kabisa, mzee alikuwa anapewa radha. Sasa ndo tunaanza kabisa simulizi yetu ya leo. Kulikuwa kuna hawa madada saba wenye roho ya simba. Sasa leo wamevamia kabisa katika roji fulani, wameamua kabisa kuingia kiubabe. Kumbe hata huyu mdada mwingine alikuwa analipia chumba kabisa, anaingia kwa mzee Madevu. Kumbe walikuwa wanashirikiana na kikundi cha hawa madada saba. Sasa mara ghafla wanapandisha gorofani bila kupita pale reception, wanapandisha juu kwa juu, hawapigi hawasalimii, hawafanya nini, wako serious, wamepiga miwani meusi, hawaonekani. Sasa huyu mhudumu kabisa ambaye alikuwa anasimamia pale reception alikuwa bado kabisa hajaelewa nini. Sasa yule mdada kabisa walioelewana na Madevu, kumbe Madevu leo walikuwa wanataka wamteke kabisa huyu mzee. Unaona mzee anachekelea. Kiukweli mimi nimefanya mambo mengi makubwa kwa ajili yako. Kweli nimelipia ronji, nimelipia pesa kibao, nimelipa kwa ajili yako. Nakupenda, nataka leo unifurahishe. Nataka leo unifurahishe. Kumbe ilikuwa ni mitego kabisa. Ameandaliwa mzee Madevu kutekwa kabisa na kunyang'anywa pesa zote na mali zote zilizopo benki. Sasa mzee anasema nilalie, njoo juu nilalie. Uko wapi mtoto mzuri? Uko wapi jamani? Nilalie juu, wai uje. Jamani, jamani, umesema unaenda kuoga. Kunyanyuka mzee Madevu, kumbe tayari kabisa alikuwa ametingwa na madada saba wenye roho za simba. Wamemkamata sasa mbarambara, wanasema wewe leo utatoa pesa zote. Leo jamani, nisameheni mimi, nisamehe wewe, tukusameheni, nisameheni jamani, nisameheni. Sasa utuambie kitu kimoja, tuambie kitu kimoja, pesa zako ziko wapi? Pesa zako ziko wapi we Madevu? Tunataka pesa. Ukitaka usalimike, tunataka utupe pesa. Sasa kuna dada mwingine alikuwa pembeni kabisa kile kodi tukio zima, anasema yani, ukitunyima pesa tunakuua na hii video tunaiposti, tunaiposti kabisa, tunakufanya kitu kibaya ambacho hujai kufanywa. Sasa mzee Madevu kabisa ametulia, anatia huruma kabisa. Mdada mwenye kofia nyeupe anamwambia, wewe unaliona lishoka mzee, unaliona lishoka, tutakupiga sehemu mbaya, tutakukata sehemu mbaya, sisi tukufanyia kitu kibaya, toa pesa, toa pesa, ili shoka limeua watu wengi, limekula damu za watu, toa pesa. Sasa yule mdada akaanza kumtisha kabisa mzee, mzee akaanza kutaja kabisa, taja taja namba za siri za kadi zako za benki zote, taja, tunaziomba kama unazo, tunaomba kama una, taja kila kitu, usaini kabisa. Sasa yule dada aliponyanyuka juu, mzee kabisa akakubali, akasema jamani, nitawaambia pesa ziko wapi, nitawaambia kama ni benki mtaenda kuchukua, nitawaonyesha namba za siri. Sasa yule dada akamwambia hapo umefanya vizuri. Mwingine alikuwa na rekodi na yeye kameramani alikuwa serious, akasema mbona unataja nusu nusu, taja taja zote tukuache salama, taja zote tukuache salama. Jamani, nataja 512 58 34. Mbona 34 unahitaja vipi hapo? 37. Sasa walipoingiza kabisa katika simu zao ilikubali, wakasema tungekuua, tungekuua, ungetutajia namba za uongo, tungekumaliza, tungekumaliza mpera mpera. Sasa walipomaliza kabisa tukio la kufanya mambo ya ajabu kabisa, mambo ya kikatili, wakamwacha kabisa mzee, hawakumfanya chochote, wakamwacha kajinamia. Wakaamua kutoka sasa katika ironji, wamefanya mambo ya polepole bila kujua, hakuna mtu aliyegundua. Wakapita pale reception kabisa bila wasiwasi, bila kumsemesha hata yule mhudumu wa ile lonji. Sasa mzee alipoachwa kabisa huko haelewi, ameachwa kabisa akiwa maskini, pesa zote zimechukuliwa sasa, zimehamishwa pesa zikaingia kwa wale madada. Kapigiwa simu na mhudumu, wewe mzee uko salama? Mbona hao wamekuja huko, uko salama? Anasema mimi siko salama hata kidogo, siko salama hata kidogo, kusielewi. Sasa madada kabisa ambao ni seven girls ambao walikuwa na roho ya simba kabisa, wameamua kuingia katika ndinga zao, watambalize sasa kuondoka, wakatumie pesa, kwa sababu wenyewe walikuwa ni watu wa kimya kimya, wakiingia sehemu kuvamia wapigi kelele. Sasa wote waliingia kwenye ndinga, kila mmoja na ndinga yake, wakaamua kung'oa kabisa ndinga sehemu ya roji pale kimya kimya, hakuna mlinzi kujua, kila mtu hakujua kabisa tukio lililoendelea pale. Mzee Madevu kabisa alikuwa ametekwa kisirisiri na pesa zote zimehamishwa na kuingia katika kadi zao za hawa madada saba wenye roho za simba. Sasa siku inayofuata walikuwa wanasherehekea kabisa, ilikuwa usiku, wanacheza ngoma kabisa, zinapigwa ngoma za jadi, wanashangilia na kuzunguka moto kabisa na kushirikiana na mizimu ambayo ilikuwa inawaunga mkono kabisa katika mambo waliokuwa wanayafanya. Sasa wanasema hapa kweli tushangilieni, tushangilieni kwa uhuru, kwa sababu sisi tunaweza kufanya kitu chochote na tukawa matajiri. Wekeni duara, wekeni duara. Sasa kuna wengine waliongezeka kabisa kushirikiana nao wa madada, walikuwa ni seven girls ambao wenye roho za simba. Sasa mkuu anaongea kabisa, jamani, hakuna mtu yote kuleta namna gani vipi, mtu akikuzingua unamfyatua risasi, tunaelewana. Halafu kuna kikosi kingine sasa hivi wanajiita sijui mameni, tukiwakamata ni kuwafyekelea mbali. Sasa kumbe kulikuwa kuna kikosi kingine kabisa, kikosi kingine cha majambazi kabisa kina wazidi hawa nguvu. Sasa walikuwa wanafanya mazoezi ili mradi wakawavamie, kwa Kwa sababu wao wanatakiwa wabaki kama wafalme. Sasa kuna kikosi kingine na chenyewe kinajitia kimbele mbele, sasa watakiangamiza. Sasa tunarudi moja kwa moja kwenye kikosi kingine kabisa. Kuna mdada mmoja alikuwa amesaliti gang. Wewe utazungumza ukweli, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Utazungumza ukweli. Basi ngoja tuone episode ya pili mambo yatakuwaje. Kwaheri.